Je, wafahamu tume mpya ya IEBC iliyoapishwa hivi majuzi tayari inakabiliwa na mtihani mkubwa punde tu baada ya kuapishwa?
I, Erastus Edung Ethekon.
Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga.
And we're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo.
Karibu kwenye makala haya Fahamu Ulimwengu nami Joseph TALLAM SIRMA, ambapo leo tunamulika kwa kina jukumu na changamoto za IEBC mpya chini ya uongozi wa Daktari Erastus Edung Ethekon, historia ya tume ya IEBC na safari yake ya kuaminika au kutoaminika katika chaguzi zilizopita. Je, tume hii mpya itaweza kurudisha imani ya Wakenya hasa viongozi wa upinzani? Pia tunaangazia maeneo bunge yaliyoachwa bila wawakilishi kutokana na vifo vya wabunge, uteuzi wa mawaziri au kufutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi, huku tukiangazia kupimana nguvu kati ya serikali na upinzani kwa chaguzi ndogo zijazo. Huku wino wa kiapo wao ukiwa bado haujakauka, makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC waliapishwa rasmi mnamo Julai 11 mwaka huu wa 2025 na sasa wanakabidhiwa majukumu mazito ikiwemo kusimamia chaguzi ndogo katika maeneo bunge mbalimbali yaliyosalia bila wawakilishi. Hili ni jaribio muhimu la kuonyesha maandalizi yao na uadilifu wao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. IEBC mpya chini ya uongozi wa mwenyekiti mpya Daktari Erastus Edung Ethekon pamoja na makamishna wapya sita waliapishwa rasmi katika majengo ya mahakama ya juu. Makamishna hao ni Ann Njeri Nderitu,
Solemnly swear that I will at all times obey, respect.
Moses Alutalala Mukhwana,
I, Moses Alutalala Mukhwana, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Mary Karen Sorobit,
I, Mary Karen Sorobit, having been appointed as member of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Hassan Noor Hassan,
I, Hassan Noor Hassan.
Professor Francis Odhiambo Aduol,
I, Francis Odhiambo Aduol, having been appointed as a commissioner.
na Fahima Arafat Abdalla.
I, Fahima Arafat Abdallah, having been appointed.
Uteuzi wao unaleta mwanzo mpya kwa tume ya uchaguzi ambayo kwa muda mrefu ilikuwa bila makamishna, hali iliyoathiri utekelezaji wa majukumu muhimu kama vile uwakilishi wa maeneo kadhaa bungeni. Naam, tuangazie maeneo bunge yasiyo na wawakilishi kufikia sasa. Kwa sasa maeneo bunge kadhaa nchini hayana wawakilishi katika bunge la kitaifa, hali inayowaacha wananchi bila sauti katika masuala ya kitaifa. Chaguzi ndogo zitakazosimamiwa na IEBC mpya zitakuwa muhimu katika kujaza nafasi hizi. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na eneo bunge la Magarini. Kiti hiki kiliachwa bila mbunge mwezi Machi mwaka 2024 baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi baada ya kubainika kuwa kulikuwa na dosari kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Mbunge wa zamani Harrison Kombe amekuwa akishinikiza uchaguzi wa haraka. Katika eneo bunge la Banisa hakuna mbunge tangu kifo cha Mheshimiwa Kulo Hassan mnamo Machi mwaka 2023. Eneo bunge la Ugunja, kiti kilibakia wazi baada ya mbunge Opiyo Wandayi kujiuzulu ili kuchukua nafasi ya waziri wa nishati mnamo Julai mwaka 2024. Eneo bunge la Malava, mbunge wake Mheshimiwa Malulu Injendi alifariki dunia mnamo Februari mwaka 2025. Mbeere Kaskazini, mbunge Geoffrey Ruku aliteuliwa kuwa waziri wa utumishi wa umma na hivyo kuacha kiti hicho wazi. Eneo bunge la Kasipul, mbunge Charles Ong'ondo Were aliuawa kwa kupigwa risasi mnamo Aprili 30 mwaka huu wa 2025. Maeneo mengine ni kama Baringo ambapo seneta William Cheptumo aliaga dunia na kuacha pengo pamoja na wadi mbalimbali humo nchini. Baada ya kuapishwa kwa makamishna wa IEBC, muda umeanza kuyoyoma kwao kushughulikia changamoto ya uwakilishi katika maeneo yaliyoachwa wazi. Hatua za haraka zitakazochukuliwa ni pamoja na kuchapisha rasmi nafasi zilizo wazi, kutangaza rasmi kuwa viti vya ubunge viko wazi, kutangaza ratiba za uchaguzi, kuweka tarehe za uteuzi wa wagombea na siku ya uchaguzi mdogo kwa kila eneo, usajili na uhakiki wa wapiga kura, kufanya Usajili mpya au kusahihisha daftari la wapiga kura na maandalizi ya kiufundi ili kuhakikisha vifaa na watendaji wako tayari kwa uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika. Zaidi ya maandalizi ya kiufundi, chaguzi hizi ndogo zimeibuka kuwa uwanja mpya wa mapambano ya kisiasa na kipimo muhimu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Tangu uchaguzi mkuu uliopita, ulingo wa kisiasa umebadilika sana, hasa baada ya makubaliano mapya kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Chaguzi hizi ndogo zitakuwa kipimo cha kwanza cha ushawishi wa ushirikiano huo mpya na pia kipimo cha umaarufu wa serikali, hasa katika maeneo ambayo yamekuwa yakikosa sera zake.
We're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane.
Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. Hata akiwa commission yote bado tutamweza.
Kwa hivyo, chaguzi hizi zitakuwa sio tu kipimo cha uwezo wa IEBC mpya, bali pia ni dira ya hali ya kisiasa nchini tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Macho yote yataelekezwa kwa timu ya Daktari Ethekon kuona jinsi watakavyosimamia mchakato huu katika mazingira tata ya kisiasa nchini Kenya. Tume ya uchaguzi nchini Kenya imepitia majina na sura tofauti tangu uhuru. Tuangazie historia fupi ya wenyeviti wa IEBC tangu miaka ya nyuma. Zacchaeus Chesoni.
The Electoral Commission of Kenya is satisfied that the presidential candidate, Daniel Toroitich Arap Moi, has received the highest number of
Alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa tume ya uchaguzi ya Kenya iliyofahamika kama ECK. Baada ya kuanzishwa rasmi, alihudumu kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 1997 akisimamia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1992. Samuel Kivuitu alihudumu kwa zaidi ya muongo mmoja kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2008. Alihusishwa na utata mkubwa wa uchaguzi wa mwaka 2007 uliosababisha machafuko ya baada ya uchaguzi ambapo zaidi ya watu 1000 walifariki. Ahmed Issack Hassan aliongoza IEBC mpya baada ya katiba ya mwaka 2010. Alisimamia uchaguzi wa mwaka 2013. Tume yake ilikumbwa na shutuma za ufisadi na ufanisi mdogo. Wafula Chebukati, mwenyekiti aliyeacha alama kubwa, aliongoza uchaguzi wa mwaka 2017 uliofutwa na mahakama na pia mwaka 2022 ambao ulizua sintofahamu hadi mahakama ya juu ilipoidhinisha matokeo. Chebukati alistaafu mnamo Januari mwaka 2023 pamoja na makamishna wawili. Ethekon anachukua kiti hiki kipindi kigumu baada ya kipindi cha Ombwe, akiwa na jukumu la kuongoza IEBC kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sasa macho yote ya taifa na dunia nzima inasubiri kuona kama IEBC mpya itaweza kusimamia mchakato wa uchaguzi kwa njia ya kuaminika, huru na ya haki. Je, unadhani IEBC mpya itafaulu kurejesha imani? Nipe maoni yako kwenye sehemu ya comments na usikose kusubscribe na pia like ninapojiandaa kukuletea makala mengi zaidi. Hapo ndipo mwisho wa makala haya, Fahamu Ulimwengu, na mi Joseph TALLAM SIRMA. Shukran kwa kutazama. Inshallah.